Kujieleza mganga akasema nilijua tu, nilijua utakuja, umefika kwa mtaalamu vizuri. Sasa unataka tufanyaje au tukusaidiaje?
Mm.
Kama mimi ninachotaka ni kwamba mimi niendelee tu na nani na mume wangu, asiendelee kumsumbua yule mwanamke wala ndugu zake wasiendelee kumsumbua kujua yule mwanamke.
Mm. Mm.
Hiyo imeisha, hiyo imeisha, hiyo imeisha. Sije nikaenda afu hiyo dawa ikaja ikachuja au ikarudi kwangu. Akasema hapana. Nikamwambia basi mimi sitaki dawa ambayo itakayonifanya niue mtu au nifanye nini.
Okay bwana, karibu tena katika channel yetu ya AmAizing TV. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Tunaendelea hapa na dada ambapo sasa alikutana na shosti wake, wakaenda akamshauri kwamba waende kwa mganga. Ngoja aendelee kutusimulia kama ilivyo.
Basi nikaenda, rafiki yangu akaniambia tuende kwa mtaalamu, na mtaalamu mmoja mzuri huyo atakupa hiyo dawa ni kiboko kumisha.
Mm. Ndio.
Kweli kweli. Nikamwambia ndugu yangu nisije nikaenda afu hiyo dawa ikaja ikachuja au ikarudi kwangu. Hapana. Nikamwambia basi mimi sitaki dawa ambayo itakayonifanya niue mtu au nifanye nini. Ah, yaani utakavyotaka wewe, utakavyomaliza mganga, mganga ndo atakavyokusaidia wewe. Akasema okay sawa basi twende. Tukaenda kwa mganga, nikawa naogopa maana ndo mara yangu ya kwanza mimi kufika kwa mganga, sijai kufika kwa mganga hapo. Nikaenda, nikaa kwa mganga. Mganga akasema karibu karibu, tunakusikiliza tunakusikiliza. Nikamwambia samahani, ikabidi kujieleza matatizo yangu yote.
Yote. Mm.
Nilipomaliza tu kujieleza, mganga akasema nilijua tu, nilijua utakuja, umefika kwa mtaalamu vizuri. Sasa unataka tufanyaje au tukusaidiaje?
Mm.
Nikamwambia mimi ninachotaka ni kwamba mimi niendelee tu na nani na mume wangu, asiendelee kumsumbua yule mwanamke wala ndugu zake wasiendelee kumsumbua kujua yule mwanamke.
Mm. Mm.
Hiyo imeisha, hiyo imeisha, hiyo imeisha.
Ndio.
Basi kakaa akaniambia sasa inabidi ulete vitu ambavyo vitakavyo.
Mm.
Kwanza unatakiwa uje na 100,000, mbuzi, kuku jogoo yule, lakini awe na nani nyoa jekundu jekundu, yani ananyoa kama jeusi jeusi jekundu jekundu hivi.
Mm. Mm.
Jogoo, mayai, alihusisha vitu vingi vingi sana.
Mm.
Nikasema sawa. Nikawaza hapo sina hata mia, navipata wapi hizo vitu kumletea mganga? Nikarudi nikawa nalia. Sasa ile mwanaume aliendelea tu kunitafuta huku napata hasira. Mwanaume anapiga huko simu kubembeleza, mwanamke huko naye ananipigia simu, umeishia wapi? Hivyo yani, si unajua zile nini za kero kero zile.
Ndio, ndio.
Basi nikabidi nifanyaje? Nimblock mwanamke kwanza na ndugu zao, nikablock.
Mm. Mm.
Nikakaa.
Kwa wewe lengo lako kwamba ulienda kwa mtaalamu ili kwamba uzuie ile ndoa isiendelee kule.
Yaani awe na mimi tu kwa sababu mimi tayari na ujauzito.
Mhm.
Nitaenda wapi na ule ujauzito?
Ndio.
Lakini sasa mwanaume alikuwa tayari ana tamaa, anatutaka wote wawili.
Ndio.
Anapenda watu wote wawili.
Ndio. Mm.
Basi na mimi iko kitu ambacho sikiwezi.
Ndio.
Basi. Lakini yule mwanamke mwingine alikuwa na shida, sio mimi nimemvumilia miaka yote, mimi simhitaji tena.
Tena.
Inachotakiwa wewe endelea naye tu kwa amani, mimi niendelee kufanya nini maisha yangu.
Ndio.
Kwa hiyo tatizo lilikuwa si kwa yule mwanamke, tatizo lilikuwa kwa yule mwanaume. Yule mwanaume ndo alikuwa ana tamaa, yaani anamuomba yule msamaha ananiponda mimi kule, afu akija mimi ananiomba msamaha anamponda yule kule.
Ndio.
Sasa nikaona hii sasa inakuwa ni nini, ni shida. Je, yeye yule akirudisha tena moyo akasema ngoja na mimi niendelee tu na mume wangu, shamvumilia sana. Afu nikiangalia yule ana nguvu kubwa, ndugu zake wako upande, ndugu wa upande wa mwanaume wako upande wake.
Ndio.
Mimi sina mtu ambaye yuko upande wangu, afu mimi tayari ni mjamzito.
Ndio.
Basi nikaona tena nikakaa nikakopa hela zile mganga alizoniambia, nikatimiza vile vitu vyake vyote. Nilivyotimiza nikabidi sasa nifanyaje, nirudi kwa mganga. Nikamchukua rafiki yangu tukaenda kwa mganga. Siku tukakaa, nikamwaga tu mwanaume, mimi nimesafiri. Sawa. Aliniruhusu hakuninyima, maana nilitaka tu, mganga alisema tutakaa kwake siku nzima, wiki, yani kama siku moja nzima, yani tutalala yani.
Mm.
Aya, kwa hiyo nikaenda akanifanyia, nikalala, akanipa dawa, akaniambia dawa moja utamwagiwa na maji ya kuoga, ingine utamwagiwa na chakula yake, ingine utaweka kwenye nini, chini ya mto.
Mm. Ndio. Ndio.
Nikasema okay sawa, hakuna shida. Nikafanya vyote mganga
Ulipofika nyumbani kwamba hizo dawa zote ulihakikisha umemwekea kabisa ili utimize lile lengo lako.
Ndio nilifanya zote, yani siku sita nilifanya zote.
Ndio.
Na daktari na huyo mganga aliniambia dawa hizo zitaweza kufanya kazi kama baada ya wiki ndio zitafanya kazi.
Mm. Mm.
Basi nikakaa nangojea nangojea, lakini nashangaza dawa hata wiki haijafika.
Mm. Mm.
Mume huyo anaanza kumtukana yule mwanamke kule. Kwanza huyu ndo mke wangu, huyu ndo nitakayemuoa, huyu ndo kila kitu, naomba tu usinisumbue sijui nani. Nikasema sawa. Kidogo upande wa mama kule naona ananipigia simu, Ali njoo basi nyumbani, jitahidi uje nyumbani, tusamehe yale yaliyopita sijui na nini. Nikasema sawa, nikaenda kwa mganga. Nikamwambia mganga asante, dawa zako zimefanya kazi.
Kwa hiyo mganga ndo maana hapa tumeona umevaa vazi jeusi na jekundu. Mganga ndo alikwambia unavaa hivi au?
Subiri sasa.
Mm.
Ndo nikaenda kwa mganga, nikamwambia mganga asante, dawa zako zinafanya kazi. Yule mganga akasema ndio, ili dawa ziendelee kufanya kazi, kuna mavazi nitakuwa nakupa unavaa. Yaani hata uwe unafunga kitambaa chekundu kichwani na unajifunga manguo za nyeusi nyumbani. Nikamwambia sasa itakuwaje, watu watanionaje? Akasema wewe unaangalia watu kukuona au unaangalia tatizo lako lilivyo?
Aha.
Nikamwambia naangalia tatizo langu lilivyo. Akasema eh, kwa hiyo ufanye hivyo. Watu wengine hawawezi kujaji kwa sababu watajua ni mjamzito, labda umeamua kufanyaje kuvaa tu.
Kuvaa tu.
Kwa ndio hicho kilichonitokea. Kwa hiyo lazima nikinani nywele zangu, nifunge kitambaa changu chekundu na hivyo nivae nguo mambo ya mganga alioniambia.
Na hiki kitambaa chekundu nakivaa kila kona, ina maana hata kama unataka kwenda sokoni, unasafiri, lazima uvae hivi.
Lazima nivae hivyo.
Kwa hiyo bila kuvaa hivi ita maana kwamba sharti la mganga unakuwa tayari umeshalikosea.
Ndo alichokisema yeye.
Okay, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sasa baada ya kumpa dawa, labda mmeo saizi katulia wewe unavyoona, au bado anaendelea na purukushani zile zile?
Katulia na ananipenda huyu, yaani Tanzania ni hakuna mwanaume kama. Kwanza yeye mwenyewe tu ananiambia, mke wangu, wewe si unapenda kuvaa kitambaa hicho?
Mm.
Hebu vaa. Mke wangu, yaani si unajua tena.
Ndio.
Akija chuo anasemaje kwa tumboni, anakuja anamsikiliza mtoto anachofanya.
Mm. Kwa hiyo saizi asubuhi tena ndoa imekuwa tulivu kabisa.
Ndio.
Na labda kwa mfano kwamba huyo mganga ulivyopeleka hivyo vitu vyote, labda hakuna masharti mengine aliyokupa kwamba labda utarudi tena baada ya muda gani kwake,
Aliniambia baada ya miaka 2 ndo nirudi.
ndo dawa itakuwa imefanya expire.
Sijajua sasa vime expire, sijajua.
Okay, asante sana kwa ushirikiano wako dada. Labda ambayo huja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hadi wakati mwingine, asanteni sana.